Hii ni habari za UmojawaMataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka UmojawaMataifa. Baada ya UmojawaMataifa kuitambua lugha ya Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha za kimataifa, Chuo Kikuu cha DaresSalaam kinachukua hatua gani?
Katika nchi mbalimbali nitakupata mifano. Tumeanza sasa ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa kutumia lugha za asili. Kwa mfano Afrika Kusini, pale KwaZulu penyewe ufundishaji wa Kiswahili kutumia isiZulu. Kule Zimbabwe ufundishaji wa Kiswahili kwa kutumia Kishona na kadhalika. Tunakwenda sehemu mbalimbali, lakini kwa mfano DRC tunafundisha Kiswahili kwa kutumia ama Lingala au Kikongo au Chiluba.
Na leo katika mashinani tutaelekea Tigray nchini Ethiopia. Karibu. Leo ni Jumanne ya tarehe 9 ya mwezi Mei mwaka 2023, nami ni Anold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN. Kama ilivyo ada ya kila Jumanne ni mada kwa kina. Leo tutaangazia harakati zinazoendelezwa na Chuo Kikuu cha DaresSalaam kupeleka lugha ya Kiswahili katika jamii mbalimbali duniani. Lakini kwanza ni wasaa wa Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Idadi ya wakimbizi wa ndani nchini Sudan waliotawanywa na machafuko mapya yanayoendelea imeongezeka zaidi ya mara mbili wiki iliyopita na sasa kufikia watu 700,000 kwa mujibu wa shirika la UmojawaMataifa la uhamiaji IOM. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa shirika hilo Paul Dillon amesema idadi hiyo ni nyongeza kwa idadi ya awali ya wakimbizi wa ndani milioni 3.7 waliokuwepo kabla ya machafuko mapya. IOM imesema ina vifaa vya msaada visivyo chakula katika vituo 6 nchi nzima, lakini hadi sasa imeshindwa kuwafikishia wenye uhitaji kwa sababu ya mapigano. Hivyo imetoa wito wa kusitishwa mapigano ili wahudumu wa misaada ya kibinadamu waweze kutimiza wajibu wao. Shirika la Afya la UmojawaMataifa duniani WHO leo limezindua ripoti mpya inayoelezea hatua zilizopigwa katika kukabiliana na vifo vya kina mama wakati wa kujifungua na watoto wachanga, huku ikionyesha kuwa upunguzaji wa vifo umedorora kwa makundi haya tangu mwaka 2015. Ripoti na tathmini takwimu za hivi karibuni ikifuatilia utoaji wa huduma muhimu za uzazi na afya ya watoto wachanga na kutoa mapendekezo ya kushughulikia mapengo yaliyopo. Ripoti hiyo imezinduliwa katika mkutano mkuu wa kimataifa wa afya unaofanyika huko Cape Town nchini Afrika Kusini tangu tarehe 8 Mei na utakunja jamvi Mei 11. Na tukisalia na masuala ya afya, hapa makao makuu ya UmojawaMataifa kwenye Baraza Kuu kunafanyika mkutano wa siku mbili ulioandaliwa na Baraza Kuu la UmojawaMataifa na Shirika la Afya Duniani la UmojawaMataifa WHO, ukiwaleta pamoja wadau mbalimbali kuzungumzia masuala muhimu ya afya ikiwemo huduma za afya kwa wote. Miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo ni Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum kutoka Tanzania anayeshiriki kama mjumbe wa mtandao wa wabunge kwa ajili ya masuala ya afya duniani UNITE. Anafafanua maeneo wanayojikita nayo katika mjadala.
Eneo la kwanza ni pandemic preparedness, kwa maana ya kwamba nchi zitajiandaa vipi pale ambapo kutatokea milipuko ya magonjwa kama ilivyokuwa wakati wa COVID. Eneo la pili ni UHC, kwa maana ya Universal Health Coverage, na inajadili namna ambavyo nchi zinaweza kwenda kutekeleza swala zima la bima ya afya kwa wote. Na eneo la tatu ni kutokomeza ugonjwa wa TB, kwa maana ya kifua kikuu, ambapo nitajielekeza zaidi kuhakikisha kwamba katika majadiliano yote mataifa ya nchi ambazo zimeendelea yatazingatia ushirikishwaji na ushiriki wa wabunge kutoka nchi mbalimbali, hususan mataifa yanayoendelea kwa maana ya Global South. Lakini pia tutazingatia umuhimu wa kuimarisha mifumo ya afya ngazi ya jamii, ikiwemo pia na mifumo ya afya kwenye mikoa ambayo iko mipakani.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea Tigray nchini Ethiopia kushuhudia kampeni ya chanjo za ugonjwa wa surua na harakati za kusaidia watoto ambao wako hatarini kuathirika na utapiamlo. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za UmojawaMataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya UmojawaMataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Moja ya vyuo vikuu vikongwe na vya kihistoria barani Afrika, Chuo Kikuu cha DaresSalaam Tanzania, ni moja ya taasisi muhimu zilizochangia kupitia wataalamu wake kufanikisha lugha ya Kiswahili kufikia kutangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuwa moja ya lugha za kimataifa. Lakini je, baada ya hatua hiyo kubwa na muhimu, taasisi hiyo inafanya nini kuikuza zaidi lugha ya Kiswahili ulimwenguni kote? Hivi karibuni nimefanya mazungumzo na Profesa Aldin Mutembei, mhadhiri mbobevu wa lugha ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha DaresSalaam, ambaye ni mmoja walioshiriki katika mchakato wa awali wa kuifanya lugha hii itambuliwe kimataifa.
Naam, namshukuru Mungu kwanza kwamba pamoja na wenzangu tulifanya jitihada hizo. Lakini sasa tunafanya nini? Swala msingi kabisa. Chuo Kikuu cha DaresSalaam ambacho ndio ninafanya kazi pale kina vigoda vinne vinavyotambulika kwa jina la Mwalimu Nyerere. Kigoda changu mimi ni kigoda cha uprofesa cha Mwalimu Nyerere katika Kiswahili. Kwa jukumu kubwa tulionalo sasa hivi ni kukisambaza Kiswahili mahali pengi Afrika. Tunashirikiana na Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal ambacho kule kuna kurugenzi ya mifumo ya maarifa asilia. Kuna taasisi kabisa ya mifumo ya maarifa asilia ambayo inaongozwa na Profesa Hassan Kaya. Na yeye pamoja na sisi tumeanzisha mradi mkubwa wa Afrika nzima ambao unafundisha Kiswahili kwa kutumia lugha za asili za Afrika. Mradi huu ulizinduliwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikwenda wote kule Afrika Kusini na yeye akaweza kuzindua huo mradi. Sasa tunafanya nini? Katika nchi mbalimbali nitakupata mifano. Tumeanza sasa ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa kutumia lugha za asili. Kwa mfano Afrika Kusini, pale KwaZulu penyewe ufundishaji wa Kiswahili kutumia isiZulu. Kule Zimbabwe ufundishaji wa Kiswahili kwa kutumia Kishona na kadhalika. Tunakwenda sehemu mbalimbali, lakini kwa mfano DRC tunafundisha Kiswahili kwa kutumia ama Lingala au Kikongo au Chiluba. Kwa hivyo ni kama hiyo kwamba tunaendeleza lugha za Kiafrika, lakini wakati huo tunataka hizo lugha zichangie katika kuendelea kwa lugha ya Kiswahili. Na kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba tunaondoa hata ule ugomvi ambao ungeliweza kutokea, si lazima, kati ya wenyeji wenye lugha zao mbalimbali na hawa wanaopelekwa kule kama walimu. Kwa sababu sasa walimu wakiwa wanafundisha kwa kutumia lugha za wenyeji, maana yake ni kwamba wanaziinua na kuzikuza pia lugha za wenyeji. Hilo jambo ambalo limekubaliwa mahali pengi kwa kweli. Na mbali na huo mbinu mpya sasa pia tunapeleka walimu. Chuo Kikuu cha DaresSalaam sasa hivi ninavyozungumza kimekwisha kupeleka mwalimu kule UCT, chuo kikuu cha Cape. Ameanza kazi ya kunoa wenzake na kufundisha pia lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mahali pengi ambapo tunakwenda sasa kupitia katika huo mradi mkubwa ni kufundisha lugha ya Kiswahili, lakini pia kuwafundisha walimu watakaoendeleza ufundishaji wa wanafunzi. Kwa hiyo ni kama mpira ambao unazunguka. Na hii sio tu katika Afrika ya Kusini au Magharibi au hivi, lakini hata kwa nchi za Kiarabu. Wakati fulani nilikuwa Falme za Kiarabu katika chuo kikuu cha Sharjah, na tulianza mpango wa ufundishaji wa Kiswahili kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Na mpango huo sasa bado kwenye majaribio, lakini unaendelea kufanikiwa.
Mnawapataje hao walimu ambao wana uwezo wa kuzungumza lugha za maeneo ili ziweze kutumika kufundishia Kiswahili? Kwa mfano umezungumzia DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba mnatumia labda Kilingala kwa mfano.
Naam.
Mnampataje mwalimu ambaye anafahamu Kiswahili na Kilingala?
Oh, wow. Wako wengi sana ambao wanafahamu Kiswahili, na unajua Kiswahili cha Kongo ni Kiswahili cha Kibantu zaidi kuliko Kiswahili cha Kiarabu. Kwa hawa ndio tunawachukua tukizungumza nao na kuandika baadhi ya msamiati na hatimaye mwalimu huyu anaanza kufundisha Kiswahili kwa kutumia Kilingala. Tunaandika hata mitaala ya mbinu hii mpya ya ufundishaji wa Kiswahili na wengi wamefurahi kwa hakika. Unajua hata kule Afrika Kusini baadhi ya watu wanaofundisha Kiswahili ni kutoka Kongo.
Sasa hawa ndio pia tunasema mnaweza mkarudi Kongo kwa ajili ya kufundisha Kiswahili. Yuko mmoja alitupigia simu akisisitiza sana kwamba Tanzania tusaidieni, mkileta Kiswahili hapa tuna imani kwamba kutatokea amani hapa hapa. Kwa hivyo watu wanaangalia Kiswahili pia kama njia mojawapo ya kuleta amani ndani ya Kongo. Kwa hiyo tunawapata walimu kwa njia hiyo.
Ni Profesa Aldin Mutembe akizungumza nami tulipokutana visiwani Zanzibar nchini Tanzania. Na sasa ni mashinani, nampisha Mamit Gebremedhin, muuguzi wa kliniki ambaye anafurahi kutoa huduma ya chanjo katika kampeni ya lishe na chanjo inayoendelea Tigray nchini Ethiopia, ikilenga zaidi ya watoto 830,000 wenye umri wa miezi 6 mpaka miezi 59, miaka 5 hivi, inayofanikishwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake.
ዳርጋ ዓመትን ገለን ኣቋሪፅና ኢና።
Chanjo zilikuwa zimesitishwa kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini sasa tunafurahi sana kwamba zimeanza tena. Tumeanza kuwachunguza kina mama na watoto kwa ajili ya utapiamlo. Jitihada za UNICEF za kuwasaidia akina mama na watoto ni nzuri sana. Nimefurahi sana kwa akina mama ambao wanaendelea kuja hapa na watoto wao kila siku. Watoto wanapatiwa chanjo, wanapokea vitamini A na dawa za minyoo. Tunafurahi kuwasaidia. Nina furaha sana.
ፅቡቅ እዩ።
Shukran sana Mamiti Gebremedhin kwa kazi nzuri na hasa UNICEF na wadau wake kwa kufanikisha huduma za afya kwa watoto. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, lakini ninakualika tukutane tena Alhamis kwa ajili ya mada nyingine kwa kina. Kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali, na pia tafadhali usisahau subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Anold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka hapa NewYork.